Niliombwa nizindue rasmi kampeni hii ambayo itafanyika kwa muda wa siku 2. Lakini kabla sijazindua, niruhusu niseme yafuatayo. Tumesikia maombi ya Mheshimiwa Rais kwamba anatamani kampeni hii iende kwenye wilaya zote za mkoa wa Arusha. Nami naelekeza Katibu Mkuu, kampeni hii iende kwenye wilaya zote za mkoa wa Arusha. Na nasema hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais ameomba, na maandiko yanasema ombeni mtapewa. Lakini kampeni hii pia isambae nchi nzima kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kutumia ofisi za RAS, kwa kutumia ofisi za halmashauri nchi nzima tufanye kampeni hizi. Inasaidia sana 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 kutibu majeraha ya unyanyasaji na ukatili unaofanyika kwa wananchi wetu, kuondoa dhuluma dhidi ya wanyonge, lakini kumaliza migogoro kwa amani na kwa muda mfupi. Kwa hiyo tu roll over kampeni hii nchi nzima na tuingize katika ule mpango wa Access to Justice.
Kazi hadi utekelezaji wake siku ya leo. Imekuwa faraja kubwa kwetu kuona viongozi wa juu wa mkoa na halmashauri wakijitoa kikamilifu katika suala hili muhimu kwa mustakabali wa amani na maendeleo ya wananchi wao. Tunaomba ushirikiano huu udumu ili tuwafikie wananchi wengi zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako wapo wadau kutoka taasisi za serikali na zisizo za serikali kwa lengo moja tu la kuimarisha utatuzi wa migogoro ya wananchi kwa njia mbadala. Tunaamini vipo vyombo vya utoaji haki, lakini mfumo wa utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala umeaminiwa kuwa mfumo mzuri, kwani mara nyingi pande mbili zinaposuluhishwa ama kushauriwa vema hupelekea kubaki na amani baina yao, na hivyo inadumisha utulivu na upendo katika jamii. Aidha, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala unafanyika ndani ya muda mfupi na hivyo kutoa muda wa kutosha kwa pande mbili kuendelea na shughuli nyingine za maendeleo. Hizi ni baadhi tu ya faida ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Ni matarajio yetu kuwa huu ni mwanzo mzuri na wadau wote wa haki kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano katika kutatua changamoto sugu za kisheria.
Mirundikano ya mashauri mahakamani yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo watu hao wanapoelewa mambo mengine kama haya, wanakuwa na uwezo wa kumaliza tofauti na mashauri mengine nje ya mahakama. Kunakuwa na utaratibu mwingine mbadala wa kila mmoja kuridhika na kinachoamuliwa na kuridhika na haki inayotolewa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali ambazo zimeshiriki nasi katika siku hii ya leo, na tuwaombe kwamba ushirikiano huu uendelee na tuendelee kuwahudumia wananchi wetu, lakini pia tunawaomba watendaji wetu wa vijiji na kata mliopo hapa mtumie muda huu kuweza kupata kujifunza. Vipo vipeperushi tuweze kuvichukua, lakini tujifunze zaidi masuala ya sheria ambayo yataweza kuongezea ujuzi katika utendaji kazi wenu wa kila siku katika maeneo yenu. Nafahamu mnapokea malalamiko mengi kuhusiana na migogoro, lakini pia na malalamiko mengine ya wananchi, kwa hiyo yatasaidia.